Kwa kile ulichokizungumza.
Hichi kitu watu wamekiongea sana, lakini nataka niulize, yule aliyosema kwamba abondwe sehemu za siri alibondwa?
Hakubona.
Yule aliyosema anaweka mke wake rahani alimtoa?
Mto.
Huu ndio mpira, hizi ni meseji za mpira. Mpira bila nani chagizo hakuna mpira. Mimi nikatolewa kafara kwa ajili ya Simba miaka 60 hii, nikatolewa kafara kwa ajili ya Simba, nataka nini? Ile ilikuwa ni chagizo la mpira. Sema sasa tatizo la wapenzi na washabiki, kila kitu wanachukulia positive badala ya negative. Mimi pale nilikuwa kwenye upande wa kusherehesha. Kwa hiyo napenda kukanusha na nimeshakanusha tena. Sikumaanisha, nilikuwa nafurahisha.
Okay.
Yeah.
Hawachezi tarehe 15, wataenda Rwanda, wamealikwa kwenye uzinduzi wa uwanja wa Rayon Sports.
Mimi ninaitwa Shabani Ramadhani Kamwe.
Ndio.
Sawa? Wasipocheza muje muninyoe. Sawa? Wale muninyoe nywele zangu, yani hizi sizinyoi mpaka tarehe 15 ifike ili wapatikane mtu akuja kuninyoa.
Tukunyoe nini? Ndio.
Wale wanatutoa kwenye mchezo ili tuzubae, alafu baada ya kuzubawa waje watushtukizie wafanye mambo yao. Lakini mwaka huu ama zao ama zetu. Umesikia kule wameshaambiwa wanabana nini? Wanabana pua, hatuchenzi. Umesikia huko bungeni jana kuna mtu kaambia mtu mzima anasuda anasema nini? Hatuchenzi. Hiyo ni ishara kwamba tutacheza. Yeah.
Kwa hiyo unaamini Yanga wataleta timu kwa namna unavyowaona?
Sio ombi. Sio ombi, ni amri. Hiyo sio ombi, ni amri. Sijawahi kuona mahali mechi Yanga na Simba wamesusiana kuitana uwanjani. Haijawahi kutokea. Hii itakuwa ni mara ya kwanza na itakuwa ni historia, na ndio kama kweli wamefanikiwa, wamepania hivyo, itakuwa ndio mwisho wa Yanga. Yeah.
Unaamini nani anabebwa kwenye hii ligi?
Naona hilo swali tuwaulize walioandika barua serikalini.
Au si mdau na mfuatilia michezo?
Mimi sina jibu sababu nikitaka kutafakari sana, kuna timu 8 zimedhaminiwa na mtu mmoja. Sijui ile timu haibebwi na matokeo ya zile timu 8 nimeyaona. Ukiacha hiyo, kuna magoli yameshafungwa yaliyoko nje ya uwanja. Sijui timu haibebwi. Kuna magoli yamefungwa mpaka ya mkono. Sijui timu haibebwi. Watu wameshachukua timu wakaziweka mahali, wakazilea mpaka siku ya mechi wakaingizwa uwanjani kucheza. Sijui timu haibebwi. Kuna watu wamelazimisha timu zitoke kwenye vituo vyao waje wacheze mahali wanapotaka wao. Sijui nani. Ile ripoti iliyotoka, kama hao walioandika ile ripoti kwamba kuna timu zinabebwa, kama hawajajiweka na wao, basi itabidi tuwaulize kwamba wanafikiria kwa kutumia nini.
Kwa Yanga pia wanabebwa.
Natumaini nimeshafafanua. Ile ripoti inatakiwa iwekwe wote pamoja na wao wakiwa ndani.
Kadi nyekundu kila mechi ya Simba lazima itoke.
Sio kadi nyekundu na penalty juu.
Okay.
Umesahau, ungesema na penalty.
Penalty.
Ndio.